Unaangalia Al Ameen TV.
Wabarakatuh. Asante sana kutoka studio zetu jijini Dar es Salaam, tukiwa hapa mubashara live katika Masjid Mtoro wakati huu wa magharibi, ambapo tumepokea ugeni mkubwa sana ambao umeingia katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mashekhe masharifu wakubwa kabisa kutoka kule nchini Yemen ambao wanaamiliana na Al-Habib Maulana Al-Habshi. Lakini kwa kuwa mimi si mzungumzaji, si mtoaji tarehe, nikifungua kipindi hichi ambacho kuna darsa maalum muhadhara ambao utakuwa live. Ndugu mtazamaji unaotutazama hivi sasa kupitia
Al Ameen TV.
Dar es Salaam, mimi Abbas Ramadhan Abbas moja kwa moja nampelekea Al-Habib ambaye itatoa introduction yake na maelezo yake kamili na ndugu yetu hapa ili apate kumkaribisha. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Kama tulivyoelezwa na Sheikh Abbas bin Ramadhan, leo tuna ugeni mkubwa ambao upo mbele yetu ambaye ni Al-Habib Sayyid Ibrahim bin Ali bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Habshi, ambaye ni mjukuu wa Al-Imam Ali Al-Habshi, ambaye kwamba sote tunafahamu kwa kumsikia na maulidi yanasoma kila sehemu, utasikia leo tunasoma maulid ya Habshi, basi huyo ni mjukuu wake. Baina yake yeye na huyo Al-Habib Ali ambaye ndiye sahibul maulid ni watu watatu, na babake kwa bahati mzuri pia yupo hapa hapa mjini Dar es Salaam, lakini kwa dharura na afya yake na utu uzima mambo yalikuwa mengi, kwa hiyo amepumzika. Kwa hiyo tuliye naye mbele yetu hapa ni mmoja katika wanazuoni waliopo sasa hivi katika mji wa Hadramaut, na ni shekhe wa kutegemewa, na ni shekhe ambaye kwamba kila mmoja atamani kumsikia na kuona kupata ile ilmu yake. Kwa hiyo inshallah atatuzungumzisha hapa na kutupa muhadhara unaosema, anwani yake inasema hivi: as-salatu wa sunanuha almahjura, sala na sunna zake zilizohamwa. Maana yake atazungumzia nini maana swala na kueleza sunna ambazo kwamba zina mafungamano na swala ambazo sasa hivi kwa wakati wetu zimehamwa sana. Kwa hiyo atatuzungumzia haya ili kutuhamasisha namna gani ya kuziweza kuzifanyia kazi hizi sunna ambazo zina mafungamano na swala. Na kwa maelezo yake Habib amesema atatupa kidogo mukhtasar wa maelezo kumweleza babu yake Al-Habib Ali Al-Habashi, kisha ataingia katika mada husika kama tulivyosema inshallah. Sayyidi Al-Habib Ibrahim, tafadhal, almajal lakum inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا وإياكم من أهل لا إله إلا الله.
Nasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba sisi nasi ni miongoni mwa hao walioingia katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
والحمد لله أن جعلكم مكرمي أصحاب رسول الله في الهجرة الأولى التي هاجر إليها أصحاب رسول الله.
Na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia nyinyi kwamba mmekuwa ni wenye kuwakirimu wale waliohama wa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijra ya kwanza. Kama tunavyofahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrisha masahaba zake wakahamia katika mji wa Habasha. Kwa hiyo sisi ni Waafrika tunatabiriwa kwamba ndio tuliowakirimu wageni wa Bwana Mtume au waliohamia katika mji wa Habasha.
فاحمدوا الله تعالى أن جعل الله تعالى مؤذن رسول الله سيدنا بلال بن رباح من هذه البلدة التي أنتم فيها، بلد أفريقيا المباركة.
Basi vile vile mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjalia Mtume wetu Muhammad, kumjalia yeye Mwenyezi Mungu kwamba muadhini wake wa kwanza au muadhini wake ambaye kwamba alipata shuhra ambaye ni Sayyidina Bilal, naye anatoka katika hili bara la Afrika. Kwa hiyo hii ni shukrani ambayo sisi tunatakiwa tushukuru kwamba muadhini wa Mtume Muhammad alitokea Afrika.
والحمد لله أن جعلنا في مسجد من مساجد الله،
Na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi tukawa tupo katika msikiti miongoni mwa misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
وفي وقت شريف عظمه الله، وهو الوقت الذي بين العشاءين. وقد قال المفسرون أن الله عندما قال تتجافى جنوبهم عن المضاجع، أي ما بين المغرب والعشاء.
Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi tukawa tupo katika eneo hili baina ya Isha mbili kama ilivyo kawaida, lakini pia mufassirina ambao wengine wamekwenda kuitafsiri aya tatajafa junubuhum anil madaji'i, huepuka miili yao malazi yao ni wakati gani? Wakasema ni wakati huu baina al-maghrib na Isha.
ولا يعمر بيتا من بيوت الله إلا من لا يخشى إلا الله تعالى.
Na hakuna aweza kuiamirisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa aliyekuwa ni mcha Mungu.
قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Ndio akatoa hiyo aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika wenye kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale waliokuwa waumini. Akaendelea mpaka mwisho akasema hao ndio waumini na ndio wacha Mungu.
فجزى الله من بنى هذا المسجد، وجزى الله من عمر هذا المسجد، وجزى الله من صلى في هذا المسجد، وجزى الله من صلى إماما ومن صلى مأموما، بل ومن ذكر الله تعالى، فأجر الله عظيم يسع الجميع إن شاء الله تعالى.
Basi Mungu amjazi aliojenga msikiti huu, Mungu amjazi anayeimarisha, maanake kufanya huu msikiti ukapata nishati kwa ibada mbalimbali. Mungu amjazi kila anayeswali, Mungu amjazi kila anayeswalisha, kila anayekuwa ni maamuma katika msikiti huu, na kila anayeomba na kila anayefanya kheri katika msikiti huu, Mwenyezi Mungu amjaze kheri.
وجزى الله الإمام الشيخ عباس رمضان والسيد المحافظ على حضورهم وعلى حضوركم جميعا. وهذا إن دل فإنما يدل على أن هناك توفيقا لكم من الله ساقكم دون غيركم وأشغل غيركم وجعلكم في بيت من بيوته في ساعة عطاء وجود من الله تعالى.
Lakini pia Mwenyezi Mungu amjaze kheri shekhe wetu Sheikh Abbas Ramadhan, pia shekhe wa mkoa Sheikh Alhad Musa, kwa kuwa pia ni wao ni miongoni mwa kwamba wamekuwa ni sababu ya sisi kuweza kuhudhuria eneo hili kwa wakati huu, akatupa taufiki ya kuweza kuja katika eneo kama hili kwa wakati huu ambapo wengine wenzetu kama sisi wapo katika maeneo mengine tofauti. Hii ni taufiki Mwenyezi Mungu akatujalia sisi tutakuwa katika eneo hili kwa wakati huu uliokuwa wa kheri na uliokuwa bora.
هناك ارتباط وثيق بين مسألة الإيمان أو مرتبة الإيمان وبين المسجدية. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. النبي يقول: إذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان.
Anasema kuna mafungamano makubwa baina ya msikiti na imani. Msikiti na imani yako, kwamba tayari kuna kitu kizito ambacho kwamba kinaonekana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema innama ya'muru masajida Allahi man amana, maana kwamba anayeimarisha msikiti, anayetukuza msikiti ni yule aliyeamini. Lakini pia akatuletea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mtakapomuona mtu mkamshuhudia kwa kupenda msikiti, kukaa msikiti, basi huyo mshuhudilieni kwamba ana imani. Kwa hiyo kuna mafungamano baina msikiti na imani.
وارتبط الإيمان بشرف الرجولة في الإسلام.
Lakini pia imani imefungamana na utukufu wa mwanamume katika hiyo jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
قال الله تعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Lakini pia akafungamanisha kwamba katika msikiti alipotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya inayosema fi buyutin adhina Allahu an yurfa'a fiha ismuhu, katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameidhinisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunyanyuliwa na kutajwa jina lake, wayusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, na watu kumsabihu Mwenyezi Mungu mchana na jioni.
يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال
Kisha wakaelezwa wanaofanya hayo ni nani? Rijalu.
لا تلهيهم تجارة ولا بيع.
Wazee wetu walikuwa wanasema rijalu, wanatafsiri mijana dume, yani wanaume kisawasawa, ndio waliokuwa wanafanya kazi hizo na kuweza kufanya yale ambayo kwamba ya kheri.
لأجل هذا فاحمدوا الله تعالى على أن أحضركم في هذا الوقت الشريف، فكم من شيطان وكم من عائق تجاوزتموه حتى حضرتم في هذا المكان، ولربما لم يتوفق بعض الناس والعياذ بالله.
Basi mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwajalia wangapi ambao kwamba wapo katika ghafla sasa hivi na wangapi ambao kwamba wanasumbuliwa na iblisi ama shetani katika kutaka kuwatoa sehemu kama hizi, lakini nyinyi mkawa mmethibiti na Mwenyezi Mungu amewajalia wakati huu mkawa mpo katika eneo la kheri.
لهذا كان بعض الصالحين يقول: اللهم هون علي نصب السير إليك، اللهم هون علي نصب السير إليك حتى أصل إليك،
Asema baadhi ya wanazuoni au wacha Mungu waliokisema, Allahumma hawwin alayya nasaba sairi ilaik, ewe Mwenyezi Mungu niwepesishie mimi njia ya kufika kwako, hata
حتى أصل إليك.
mpaka niweze kufika kwako. Yani kama kuna mazito yoyote, kuna ugumu katika kukufikia wewe, basi ya Rabbi tia wepesi katika kuondoa yale magumu ili niweze kukufikia ya Rabbi.
فلأجل ذلك فنحن سنتحدث إن شاء الله عن شعيرة الصلاة وما أدراك ما الصلاة.
Basi leo tutazungumzia swala ni nini, wama adraka masala, na kipi kilichokujuza ni nini hiyo swala.
الصلاة هي معراج العبد إلى الله.
Swala ni kupaa kwa mja kwenda kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.
الصلاة هي الاتصال الباطني الروحي مع الله.
Swala ni mafungamano ambayo kwamba ni ya ndani ya kiroho baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
بل الصلاة هي أقرب ما يكون العبد مع ربه وهو ساجد في الصلاة.
Bali swala ni kitu ambacho kwamba kinamweka mja karibu baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume Muhammad sallam, mja kuwa karibu na Mola wake ni pale anapokuwa ndani ya swala.
وهناك مئات الآيات ما نصت على عظمة الصلاة.
Na mamia ya aya ambayo kwamba yamejulisha juu ya utukufu na ukubwa wa swala.
فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم، صلوا على الحبيب،
Swaleni Mtume.
يقول: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة،
Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadi iliyopo baina ya sisi na wao ni swala.
من ترك الصلاة متعمدا فقد برئت منه ذمة محمد صلى الله عليه وسلم.
Man taraka,
الصلاة متعمدا.
naam, mwenye kuacha swala kwa kusudi, basi huyo ashatoka kwenye dhima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume hana haja na yeye kabisa.
بل قال العلماء: تارك الصلاة العامد العالم المختار، تارك الصلاة ملعون وعلى غير الإسلام يموت.
Bali wakasema wanazuoni, mwenye kuacha swala amidan, kwa kusudi, aliman, kwa kujua,
مختارا
Mukhtaran, yani kwa hiari yake, hajatendeshwa nguvu, basi huyo mtu amelaaniwa, yani yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
بل تارك الصلاة يموت كافرا، لا يغسل ولا يكفن ولا يصلى عليه ولا يدفن في مقابر المسلمين، بل يرمى للسباع والكلاب.
Naam.
تارك الصلاة لا يغسل ولا يكفن ولا يصلى عليه ولا يدفن في مقابر المسلمين، بل يرمى للسباع والكلاب ولا يورث ولا يورث.
Haya, tusikizeni kwa makini jamani. Asiye swali hafai kuoshwa wala haswaliwi wala haziki kwenye makaburi ya Waislamu, bali atupwe akaliwe na mbwa mwitu na wanyama pori.
نعم.
Yani hii ndio hukumu ya asiye swali.
بل جاء في الحديث أن تارك الصلاة في قبره يسلط الله سبحانه وتعالى له ثعبان اسمه الشجاع الأقرع، له زبيبتان سوداوان، إذا لدغته لدغة واحدة هوى بها إلى سابع أرض، وتخلبه الملائكة حتى تصعد به إلى أعالي السماء، وهكذا يتعذب.
Subhanallah. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa asiye swali ndani ya kaburi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humletea nyoka ambaye ana vichwa viwili na vyote vina sumu. Halafu mtu huyo hudungwa na hiyo sumu ya kichwa kimoja ikamchoma na sumu yake ile, anakwenda mpaka ardhi ya saba kwa uzito wa ile sumu. Halafu huko chini ardhi ya saba malaika nao wakambana mpaka wakamnyanyua juu. Akifika juu anachomwa tena sumu, anakuwa yani inakuwa hali namna hiyo, wala iyadhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuafu inshallah.
فلأجل ذلك قالت أمنا عائشة رضوان الله عليها: كان صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر، إذا اشتد عليه أمر، فر إلى الصلاة.
Na ndio maana Sayyida Aisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapopatwa na kitu ambacho kwamba kimemhuzunisha au kimemtia hasira na nini, basi hukimbilia swala, kwa sababu swala ndio furaha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
بل كان يقول لجدكم بلال بن رباح: أرحنا بها يا بلال.
Bali alikuwa akimwambia babu yenu ambaye ni Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu, akimwambia arihna biha ya Bilal, yani tupe raha ewe Bilali, kwa maana muda wa swala umefika, adhini ili tuingie katika raha zetu.
يقول الإمام الحبشي: قولوا علي بن محمد ربنا قد شفاه، علي إذا قد مرض شفاه فعل الصلاة.
Allah. Asema Ali ambaye ni babu yake, asema alikuwa akisema hivi,
قولوا علي
semeni Ali kwamba ameshapata shifa, maana yake ameshapata nini? Ponyo. Kwa nini? Kwa sababu ya
إذا شفاه فعل الصلاة،
idha kana fi idha marid shifa fi'li salah, akipata ugonjwa maponyo yake na kupona kwake ni kufanya swala.
مرض شفاء فعل الصلاة.
Yani akitekeleza swala basi maradhi yake yote huondoka.
لعل ذاك الشفاء من سر وضع الجباه في الوضع سر،
La'alla dhaka shifa min sirri wad'i aljibah, huenda kwamba ponyo hilo ni kutokana na kule kusujudu,
في الوضع سر العبودية وفيها النجاح.
na katika kuweka huko sijida ndio siri ya ibada na siri ya kupata mafanikio.
لأجل هذا إذا أردت شيئا أو طلبت شيئا أو كنت في حاجة إلى شيء فلا تسأل إلا الله سبحانه وتعالى، فإنه يسمع دبيب النملة السوداء في الصخرة الصماء في الليلة الظلمة في قاع البحر، فكيف لا يسمع دعاءك؟
Asema basi wewe unapofikwa na haja, unapofikwa na tatizo, una mambo unayataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamna wa kumkimbilia isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye Mwenyezi Mungu husikia mtambao wa sisimizi aliyekuwa katika usiku wa kiza, kwenye tundu ambayo kwamba kuna kiza au shimo lenye kiza chini ya bahari huko, na yote Mwenyezi Mungu akawa anasikia. Vipi asitusikie sisi?
قد يقول قائل: أنا دعوت الله في أشياء ولم يستجب لي.
Huenda mmoja wenu hapa akawa anajiuliza katika moyo wake baada ya kusema haya, Habib, inaweza kuwa kuna mmoja wenu anasema mimi nimeomba sana Nimemlilia sana Mwenyezi Mungu, lakini mpaka leo naona dua yangu haijibiwi.
اعلم أنك متى ما دعوت الله تعالى في أي أمر لا تخلو من عدة فوائد.
Jua basi kwamba vovote, siku yoyote utakapoomba jambo lolote, basi lazima kuna vitu ambavyo kwamba vinafuatia baada ya dua yako. Kuna faida kadhaa ambazo Habibu atatueleza hapa.
فيكفي أنك قد دعوت الله وهو أهل للدعاء،
Kwanza inatosha kwamba kukujalia wewe ukawa ni miongoni mwa wenye kumuomba Mwenyezi Mungu, kwani si yoyote anayeweza kusema ya Rabbi, na mimi nataka kitu fulani.
ويكفي أنك تخلقت بخلق من خلق العبودية لإله يستحق الربوبية.
Na vile vile itoshe kwamba wewe umejipamba na sifa ya utumwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajua kwamba mimi wa kumuomba ni Allah peke yake na si mwingine.
واعلم أن هذا الدعاء في حد ذاته يعتبر عبادة لله سبحانه وتعالى،
Na ujue kwamba hiyo dua tu, kule kumuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari ni ibada, upo kwenye ibada.
وعدم الاستجابة لا تخلو من ثلاثة أشياء:
Na kutopewa majibu au wewe kuona mimi mbona dua yangu haijibiwi, basi haitotokana isipokuwa na mambo matatu. Yani lazima kati ya haya matatu atakuwa yapo.
إما أن يستجيب لك ويعطيك ما تريد،
Ima yani iwe atakujibu pale pale au baada ya muda, ipo siku dua yako atakujibu na atakupa kile ulichokuwa unakiomba.
ولكن هذه الحالة خطيرة سنشرح معناها لاحقا.
Lakini hali hii ni nzito na ni mbaya sana. Habibu asema atakuja kueleza ubaya wake ni nini baadaye.
وإما أنه لا يعطيك إياها حتى لا تنقطع بها عنه بها،
Au asikupe kile unachokitaka ili wewe usikate mafungamano yako na Mwenyezi Mungu, kwa maana uendelee kumuomba, kwa sababu akikupa utaacha kumuomba.
وإما أن يؤخرها لك إلى وقت هي أصلح لك منه في هذا الوقت الحالي،
Au anaweza kukucheleweshea, kwa maana ya kwamba anaona sasa hivi kukupa jambo hili kwako wewe si maslahi, akakupa katika wakati ambao kwamba itakuwa sasa ni wakati wake wa kukupa na kukujibu ile dua yako.
أو يدفع بها بلاء كان سينزل عليك فرفعه بكثرة دعائك هذا.
Allahu Akbar. Au ilikuwa kuna tatizo litakukuta, kuna balaa zitakuangukia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua yako ile akakukinga na zile balaa na matatizo kwa sababu ya kule kumuomba jambo lako hili.
نعود إلى الحالة الأولى التي دعوت الله تعالى فأعطاك إياها.
Tunarudi kwenye ile sehemu ya kwanza tuliosema ukiomba tu ukapewa, ambayo tumesema si mzuri ile, atueleze maana yake ni nini.
إذا أعطاك الله تعالى ما ترجو لعل ذلك استدراج من الله تعالى.
Ikiwa Mwenyezi Mungu atakupa kile unachokitaka, huenda ikawa ni istidraji, maana yake ni kama kwamba na akupa maonjo,
استدراج يعني مكر من الله تعالى، سنستدرجه من حيث لا يعلمون، يعطيك ثم
yani ni kama vitimbi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakupa makri. Na vile vile inaweza kuwa wewe hajmu yako, maanake wewe ulivyo ni kwa kadri ya kile ulichokiomba, maanake wewe huna maana sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kama anamalizana na wewe, yani achukue.
حجمك فيما تطلب. قال العلماء وليكن طلبك الله.
Na iwe maombi yako ni kumtaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote iwe namna hiyo.
نعم. فلربما منع الله هذه العطية حتى لا تكون أنت بمستوى هذا العطاء الحقير فتكون عند الله حقيرا.
Na inawezekana ikawa jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaka kukupa akawa anakupa, lakini ukawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu hakir, mtu ambaye kwamba huna maana mbele yake.
أيوة، لأجل هذا لا بد لك أن تصل إلى مستوى ربما أعطاك ليمنعك وربما منعك ليعطيك.
Sasa unatakiwa ufike katika martaba na kiwango ambayo kwamba unasema huenda Mwenyezi Mungu ameninyima ili anipe au amenipa ili aninyime.
لأجل هذا حقيقة الصلاة، حقيقة العبادة، حقيقة الإسلام، حقيقة الإيمان، أن تستشعر أنك عبد ضعيف.
Hakika ya swala, hakika ya ibada, hakika ya haya yote tunayozungumza ni lazima uwe na istishar, kwa maana unajihisi kwamba wewe ni mja uliokuwa dhaifu, muhitaji.
فإذا منعت لأنني عبد والعبد يمنع.
Kwa hiyo unaponyimwa katika kile unachokiomba, basi jihisi kwamba mimi ni mja na mtumwa hunyimwa, si lazima upewe kile unachoomba.
وإذا قهرت فأنا عبد والعبد يقهر.
Wa idha quhirtu, maanake ukitendeshwa nguvu, kwa maana kwamba hukupewa lile jambo kile utakalo, basi pia shukuru na uone kwamba mimi ni mja na mimi nastahiki hichi ninachofanyiwa.
وإذا ظلمت وإذا ضربت وإذا وإذا، هذه هي أخلاق العبودية. فإذا تخلقت بأخلاق العبودية عرفت أن هناك خالق قاهر مانع معطي. بهذه الحالة أصل إلى الله سبحانه وتعالى.
Na ikitokea umedhulumiwa, umepigwa na lolote lile litakalofanyika, kuwa na hisia hizo kwamba mimi ni mtumwa na mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na narudi kwake Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio ajua kwa nini kaniandikia haya.
لأجل هذا ليس الشرف باللباس،
Na utukufu si kwa mavazi,
وليس الشرف بالنسب،
wala utukufu si kwa nasaba,
وليس الشرف بالمال،
wala utukufu si kwa mali,
وليس الشرف بالسلطة.
wala utukufu si usultani na ukubwa na cheo.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Hakika ambaye kwamba ni mbora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mcha Mungu wenu.
النبي يقول رب أشعث أغبر ذو طمرين مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa maarufu, rubba ash'ath, mtu zake chafu, aghbar, vumbi vumbi, mtu ambaye kwamba yani ukimtizama mwenyewe unamdharau, lakini akawa yeye ndio mwenye kujibiwa dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau aqsama ala Allah la abarra, lau atatoa kiapo au atasema chochote, basi Mwenyezi Mungu hutimiza kile alichokisema au alichokiapia.
لأجل هذا كانت فلسفة الصلاة عند ساداتنا الصوفية هي أعظم شعيرة يصل فيها الولي إلى ولايته، والعالم إلى علمه، والخاشع إلى خشوعه، والزاهد إلى زهده، وهكذا دواليك.
Na hivi ndivyo wanazuoni wetu ambao kwamba waliingia katika hili jambo la swala, wakaona falsafa kubwa ya kumfanya mtu kufika aliyekuwa na ilmu atakakuwa alimu mkubwa ni swala, ambaye ni mcha Mungu kufika martaba makubwa basi ni swala, khashi' naye vile vile kinachomfanya atimize na afike martaba makubwa na kufika daraja kubwa zile ni swala, ndicho kitakachomfanya afikie katika zile daraja hizo kubwa.
بهذا كانت امرأة يسمونها عشيقة العشق الإلهي رابعة العدوية.
Katika tarikhi na historia iliyowahi kutokea, kuna mwanamke mmoja ambaye kwamba alikuwa ana mapenzi makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alifika martaba akawa ni ashiqa, ambaye ni Rabiatul Adawiya.
هذه امرأة تعدل ب1000 رجل.
Huyu mwanamke anahesabiwa ni kama wanaume 1000 kwa uchamungu wake na takwa aliyokuwa nayo.
عندنا في حضرموت يقولون رب قصة خير من لحية، أفضل من لحية، يعني المرأة خير من الرجال.
Asema kuna msemo wanasema katika Hadhramaut, huenda akawa mwanamke ni bora kuliko mwanamume.
ولو كنا النساء كمن ذكرنا لفضلت النساء على الرجال، كما قال المتنبي. ولو كنا النساء كمن ذكرنا لفضلت النساء على الرجال،
Na lao wangekuwa wanawake ni
كمن ذكرنا.
ingekuwa wanawake ni kama mfano huu, basi wangekuwa bora kuliko wanaume.
هذه رابعة العدوية. إذا سكن الليل وهدأت الأصوات وخفت الأضواء تقوم تغتسل وتتوضأ وتلبس قميصها وتقول الليلة ليلة قيام، فلا تركع حتى يطلع الفجر.
Subhanallah.
Asema huyu Rabiatul Adawiya, ilipokuwa inafika usiku, usiku ushatulia, taa zishazimwa, majirani washapumzika, hamna tena fujo, hamna tena pirika, huinuka akatawadha, akavaa nguo yake ya kuswali, kisha husema huu ni usiku wa kisimamo. Basi harukuu mpaka alfajiri inachomoza, yani yeye kasimama usiku kucha.
فإذا جاءت الليلة الثانية تقول الليلة ليلة ركوع، فلا تعتدل حتى يطلع الفجر.
Siku ya pili anasema usiku huu ni wa kurukuu, anarukuu mpaka alfajiri inaingia.
فإذا جاءت الليلة الثالثة تقول الليلة ليلة سجود، فلا ترتفع من سجودها حتى يطلع الفجر.
Na usiku mwingine anasema leo ni siku ya kusujudu, basi husujudu usiku kucha mpaka alfajiri inaingia.
فكيف حالي وكيف حالك مع الصلاة في جوف الليل؟
Vipi hali yangu mimi na hali yenu nyinyi? Swala tunazifanyaje? Yani tunaswali je usiku sisi, usiku wa manane?
يقول العلماء: عيب على الرجل أن لا يقوم ولو حتى ربع ساعة قبل الفجر.
Wanasema wanazuoni ni aibu kwa mwanamume kutosimama usiku qiyamul laili angalau robo saa kabla alfajiri.
كان أحد شيوخنا عنده أطفال صغار قبل السن 7 و8 من عمرهم، قبل الفجر يصحيه يقول له قل الله، فالطفل يقول الله، يقول له خلاص نم، يكفيك من قيام الليل.
Allah. Asema wanazuoni wetu na mashehe zetu zamani wakiwaamsha watoto wadogo ambao kama washafika umri wa miaka 7 8, wakati wao wanaamka kujiandaa na ibada, huwaamsha vijana namna hiyo umri huo, wakiwaambia sema Allah. Mtoto yule akishasema Allah, anamwambia haya, imekutosha hiyo, rudi ulale.
يقول هؤلاء أولاده: فكنا إذا قبل الفجر نستيقظ ونقول الله بلا شعور.
Asema yale mazoea yakawachukua wale watoto, ikawa wao sasa kabla alfajiri huamka wenyewe bila kuamshwa, bila kujua, wakaamka wakasema Allah, kisha wakarudi wakaendelea na kulala.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه
Mkosi minhu kathira.
أو زد عليه ورتل القرآن إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم. هذا قيام.
Kama aya zinavyoeleza hizo, kusimama au nusu au usiku mzima au robo yake.
رابعة العدوية هذه إذا انتهت من صلاتها تخاطب المحبوب الأعظم وهو الله سبحانه وتعالى،
Anapomaliza swala huanza kuzungumza na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
تقول له: فليتك تحلو والحياة مريرة،
Anamwambia, laiti wewe Mwenyezi Mungu utakuwa kwangu ni mtamu na maisha yawe machungu yote,
وليتك ترضى والأنام غضاب،
na laiti wewe utaridhia, halafu viumbe wote wawe na hasira na mimi,
وليت الذي بيني وبينك عامر،
na natamani baina yale yaliyopo baina yangu mimi na wewe yawe ni yenye kuendelea. Amir manake yenye nishati yako activate,
وبيني وبين العالمين خراب.
na baina yangu na yani yangu mimi na baina viumbe yameharibika, hayamo.
إذا صح منك الود فالكل هين،
Litakaposihi penzi kwangu mimi kutoka kwako, basi mengine yote ni sahali na ni mepesi.
وكل الذي فوق التراب تراب.
Na kila kilichokuwa juu ya mchanga naye ni mchanga.
فنحن أبناء تراب وآباء تراب، وعما قريب سنصير إلى التراب.
Basi sisi ni mchanga na ni watoto wa mchanga, na tunazaa michanga, na karibu tutakwenda kwenye mchanga.
إذن الصلاة شأنها عظيم.
Kwa hiyo swala jambo lake ni zito na ni kubwa.
وناتي بقصة حصلت للصحابي الجليل عروة ابن الزبير بن العوام
Na kuna kisa kilichopatikana kwa sahaba mtukufu Urwa bin Zubair bin al-Awwam,
تعطينا عظمة الصلاة.
kinatupa uzito na ukubwa wa swala.
حافظ عالم مسند من أول من كتب في المغازي.
Na huyu ni hafidh, ni musnid na kadhalika, lakini kisha ni wa kwanza aliyokuwa anaandika katika vita vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi
خرج من المدينة إلى دمشق عندما طلبه الوليد بن عبد الملك الخليفة في ذلك الوقت.
wasallam.
خرج من المدينة إلى دمشق عندما طلبه الوليد بن عبد الملك الخليفة في ذلك الزمان.
Alitoka katika mji wa Madina akaenda Dimashki wakati wa Khalifa Abdul Malik. Alikuwa ameitwa na huyu mfalme kwa mazungumzo.
فلما كان في الطريق أصيبت رجله بمرض الأكلة، الغرغنين يسمونها الآن. فلما وصل إلى دمشق أجمع الأطباء على قطعها وإلا سيستفشي المرض.
Alipatikana na ugonjwa katika mguu wake ambao ugonjwa ule ikawa wana manake matabibu wote wakakubaliana kwamba hapa tena dawa hamna, kilichobaki sasa kilichobaki ni kukatwa tu, manake matabibu wote washakubaliana dawa hamna, ni akatwe mguu.
وكان صاحب إيمان وعقيدة في الله سبحانه وتعالى لا تتزعزع.
Na alikuwa na imani na akida aliyokuwa haimtetereshi, yuko makini kabisa katika imani yake.
وكان قديما ليس عندهم شيء اسمه البنج، التخدير زمان، ولكن عندهم شيء من الشراب، الخمر، يشربه المريض حتى يغيب حسه فيقطعون رجله.
Asema zamani ilikuwa hakuna mambo ya kudunga sindano, sijui ya kupoteza fahamu au kutia ganzi ili mguu ukatwe kama hivi sasa hivi mahospitali mambo yalivyo. Ilikuwa zamani unapewa pombe unakunywa ili fahamu yako ipotee ndio waweze kufanya nini matibabu yao.
فلما قدم لي قالوا ما هذا؟ قال هذا تشربه حتى يغيب حسك. قال ما شربته في عافيتي أشربه في مرضي؟ لا والله.
Subhanallah. Asema alipoletewa akauliza nini hiki mnachonipa? Akaambia hii ni pombe kidogo angalau fahamu ipotee tuweze kukata mguu wako usipate taabu wala usipate maumivu. Akamwambia mimi sikunywa hali ya kwamba mimi nikiwa mzima na afya yangu, nitakunywa hali ya kwamba mimi ni mgonjwa.
قالوا وما العمل؟ قال لهم إذا أحرمت بالصلاة فافعلوا ما بدا لكم.
Ambia sasa tutafanyaje sisi? Hatuwezi kukata mguu hali ya kwamba unaona na hisia zako zipo kamili. Akaambia sikilizeni, nitapoingia katika swala nikishaanza tu fanyeni mnachokitaka.
وإذا اجتمع المحب مع الحبيب هان كل شيء.
Na anapokutana mpenzi na kipenzi chake, basi kila kitu kinakuwa hakipo au ni kwa kepesi.
وإذا استولت الروح على الجسد تلاجى الجسد.
Na roho ikiwa mbali na mwili, maanake roho imeshachukuliwa na kipenzi na yuko katika ghaibuba na mahaba yake na Mwenyezi Mungu, basi mwili unakuwa tena hauna kazi.
وما النساء اللواتي قطعن أيديهن عندما تهن في جمال يوسف إلا صورة مصغرة من هذا اللقاء.
Na kile kilichotokea kwa wale wanawake kujikata kwa sababu ya kumwona Nabii Yusuf ni picha ambayo kwamba inatuonyesha haya ambayo kwamba tunayazungumza, na ni moja katika dalili ya kwamba mtu akiwa mbali na roho yake, basi mwili anakuwa hata hauhisi, kwa sababu ile roho ipo kwengine.
تقول أمكم عائشة رضوان الله عليها: يا رسول الله، والله لو رأينك صواحب يوسف لآثرنا تقطيع القلوب على الأيدي.
Anambia Aisha, anamwambia ya Rasulullah, lau hao kina wanawake waliojikata vidole kwa sababu ya kumwona Mtume Yusuf, lau wangekuona wewe wangekata nyoyo zao badala ya vidole vyao.
لأجل ذلك فلما أحرم يقول الراوي فمدت رجله،
Asema aliyepokea kisa hiki, alipopiga takbira na kuingia katika swala, mguu wake ukanyooshwa hivi, ukaelekezwa kwa ajili ya kufanya matibabu.
فأتوا بالسكين الحاد وقطعوا اللحم، وهذا أمر ممكن.
Kikaletwa kisu, mguu ukawa unaanza kukatwa.
فوصلوا إلى العظم،
Wakafika kwenye mfupa sasa,
فأتوا بالمنشار.
wakaleta msumeno.
يقول الراوي: ووالله إني لأسمع شخيره وهو مستغرق في الصلاة.
Anayepokea asema nasikia mlio wa mfupa ule msumeno unavyokata, mimi nasikia, yani yule anayesikia basi anatetema, lakini anayeswali hana habari, anayekatwa mguu. Tumsalie Mtume Muhammad.
وأنا وأنت إذا ضرب الجوال ذهب الحضور في الصلاة،
Na mimi na wewe tukiswali, simu ikiita tu akili yote imeruka, hamna tena swala,
حتى قطعوا العظم.
mpaka wakakata mfupa wote.
وضمدوا الدم،
Wakalifunga lile donda kwa matibabu yaliyokuwepo kipindi kile, walikuwa wanatumia kuchoma.
وانصرف الأطباء.
Wanachoma kile kidonda, damu inasimama, inakuwa haitoki. Matabibu wameenda zao, waliofanya kazi hiyo washaondoka.
فلما سلم قال: أولم تقولوا أنكم أردتم أن تقطعوا رجلي؟ قالوا: قد فعلنا. فنظر فإذا بها قد بترت.
Alipomaliza kuswali anawaambia, haya nyinyi si mmeniambia mtakata mguu wangu, mbona sijaona chochote? Wanaambia sisi tayari tushakata mguu shekhe. Akitizama ndo anaona kwamba kumbe mguu ushakatwa, kumbe alikuwa hayupo kabisa.
وبينما هم يقطعون رجله، ابنه وفلذة كبده محمد بن عروة كان يحب الخيول، فدخل في اسطبل فرفسه فرس فمات.
Subhanallah. Asema wakati anakatwa mguu na yupo kwenye swala, mtoto wake anaitwa Muhammad akipenda sana farasi, akaenda kwenye zizi la farasi lile, akawa anacheza nao, mara farasi yule akamkanyaga akafa pale pale.
فجاءه الوليد وقال له: عظم الله أجرك في رجلك.
Akaja Al-Walid anamwambia, Mwenyezi Mungu akupe ujira mkubwa kwa sababu ya mguu wako kukatwa huo.
فقال: الحمد لله لما طال أعطاني 4 أعضاء وأخذ عضوا عني فما أكرمه.
Akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa viungo vinne vikubwa, leo kachukua kimoja, basi alhamdulillah, namshukuru kwa kunibakishia viungo vingine.
قال: وأعظم الله أجرك في ابنك محمد. فقال: الحمد لله لطالما أعطاني 7 أولاد وأخذ واحد فقد أجزل النعمة.
Akaambiwa na Mwenyezi Mungu akupe ujira kwa kifo cha mwanao pia. Akaambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aniruzuku watoto, leo kamchukua mmoja, basi ni shukrani za Mwenyezi Mungu kwa neema hii.
وهكذا كان أهل الله في صلاتهم.
Hivi ndivyo walivyokuwa watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutekeleza ibada zao za swala.
فإن زين العابدين كان يصلي في مسجد رسول الله واحترق المسجد، فخاف الناس عليه: يا ابن بنت رسول الله، يا ابن بنت رسول الله، حتى تسور أحدهم على الجدار فوجده يصلي وقالوا: يا إمام إن المسجد يحترق. قال: لقد شغلتني النار الكبرى عن ناركم الصغرى.
Allah. Asema Sayyidina Zain al-Abidin alikuwa yosali, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika msikiti wa Haram. Wakati anasali, mara kukaingia moto mkubwa, watu wanajua kwamba imamu yupo ndani anaswali, wakawa wana hamu kwamba sije kama imamu anaungua huko, mpaka mmoja akapanda darini kwa ajili ya kutaka kumweleza, ewe Zain al-Abidin, moto umewaka mkali, fanya utoke. Akamwambia, mimi moto wa akhira umenishughulisha kuliko huu moto wenu wa duniani.
فكيف حالي وحالك إذا دخلنا في الصلاة؟
Vipi hali yangu mimi na yako tunapoingia katika swala, je, tunapata shughuli za namna hiyo?
أحد شيوخنا جمع 500 سنة من سنن الصلاة.
Mmoja katika mashekhe zetu amezikusanya sunna 500 miongoni mwa sunna za swala.
لأجل هذا ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه.
Basi hatoacha mja kujisogeza kwangu kwa kufanya zile nawafil, manake sunna za ziada, mpaka ninampenda.
فإذا أحببته، الله يقول: إذا أحبك الله كنت سمعه الذي يسمع به،
Basi ninapompenda mja huwa ni sikizi lake, sikizi langu analolisikia,
وبصره الذي يبصر به،
na ndio macho yangu nayemuonea,
ويده التي يبطش بها،
na mkono wake ninaupijia,
ورجله التي يمشي عليها.
na mguu wake anaotembelea,
ولئن سألني لأعطينه،
na anapoomba humpa hapo hapo,
ولئن استعاذني لأعيذنه.
na anapojikinga na jambo baya basi hapo hapo mkinga na jambo hilo.
قالوا: هذا العبد ماذا يسأل وبماذا يستعيذ؟
Mtu kama huyo kitu gani ambacho kwamba anaomba na kipi anachojilinda nacho?
إياك تظن أنه يسأل الجنة أو يخاف النار،
Usije ukadhania kwamba anataka pepo au anaogopa moto.
إنه يسأل جنة الاتصال بالله ويخشى من جهنم الانقطاع عن الله.
Allah. Huyo anataka pepo ya kuwa na mafungamano na Mwenyezi Mungu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na anaogopa jahannam, Moto wa kule kutokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فإن كنت تعبد الله تعالى من أجل الحور والقصور والجنان فأنت عبد لها وليس عبدا لله.
Allah. Basi ikiwa wewe unataka unamwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya pepo na hurul ain na starehe zilizopo ndani ya pepo, basi wewe ni mtumwa wa vile vitu, lakini si mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mja wa Mwenyezi Mungu.
تقول رابعة العدوية،
Naam.
قالت له: ما عبدناك خوفا من نارك ولا طمعا في جنتك.
Asema Rabiatul Adawiya, huyo mwanamke tuliokuwa tukimweleza aliyokuwa akirukuu mara siku nyingine anasujudu tu, asema mimi sikuabudu wewe kwa kuogopa moto. Maabudnaka,
خوفا من نارك ولا طمعا في جنتك،
sikuabudu kwa sababu ya kuogopa moto wako wala kuwa na tamaa au na hamu ya kupata pepo,
ولكن عبدناك لأنك الله أهل للعبادة.
lakini ninakuabudu wewe kwa sababu wewe ni Mwenyezi Mungu na ndiye ahli unaotakiwa kuabudiwa.
فإن تعذب فبقسط العدل،
Basi ukiadhibu ni kwa uadilifu wako,
وإن ترحم فبجود ورحمة منك.
na ukiwa huadhibu na ukatoa neema, basi ni kwa ajili ya ukarimu wako na utukufu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala.
إذن يجب علينا أن نعظم الصلاة.
Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kuitukuza swala,
ومن سنن الصلاة إسباغ الوضوء،
na miongoni mwa sunna za swala ni kutekeleza udhu, kuushibisha sawasawa kwa sunna zake unavyotakiwa,
وتستشعر أنك ستدخل على أعظم عظيم وأكبر كبير وأجل جليل.
na kuwa na istishari na kuwa na hisia kwamba mimi sasa naenda kuingia katika ibada ya mtu mkubwa, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu na aliyekuwa na adhama.
فسنون الوضوء كثيرة: التثليث والتدليك والتخليل والاستنشاق والاستنثار ومسح الصماخين والشعر جميعا، وهذه كلها معروفة لديكم.
Na sunna za udhu ni nyingi: tathlith maana yake kufanya mara tatu tatu, takhlil kupitisha vidole kati ya vidole vingine, lakini pia kufuta kichwa kizima, masikio, na ni nyingi kama mnavyozijua.
فإذا ما أردت الصلاة تعالى بعد أن تغتسل وتلبس أنظف ما عندك وليس أجدد أو أفضل ما عندك.
Na unapojitayarisha kuswali, basi uvae kilichokuwa cha nadhifu zaidi, kilichokuwa kisafi zaidi,